Ndoa, malezi, mafanikio na maisha. Karibu kwenye Life Sasa na Abdul Razak Isa.
Wakati naandika article ya Bad Friend Virus, kuna vitu vingi sana ambavyo nilifikiria katika akili yangu. Nilikuwa najiuliza maswali, kwani nini maana ya rafiki? Rafiki ni nani? Rafiki ana nafasi gani katika maisha? Nini au uwepo wa rafiki katika maisha ya mtu? Kwa nikajikuta nafikiri vitu vingi sana, kisha nikapata jawabu kwamba kumbe kuna kitu kinaitwa Bad Friend Virus. Huyu ni virus ambaye ni hatari sana, na kwa ubaya zaidi pengine wagunduzi hawajagundua kwamba kuna virus mbaya katika ulimwengu ambaye anatafuna watu na anaua watu. Rafiki ni eneo muhimu sana katika maisha. Ukiwa na rafiki mzuri, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kufanikiwa katika maisha. Lakini ukiwa na rafiki mbaya ni hatari sana, kwa sababu vile alivyo yeye ni rahisi wewe kuweza kuiga tabia zake, lakini ni ngumu sana yeye kuweza kuiga tabia zako. Kwa hiyo rafiki ni kitu muhimu, rafiki ni mtu muhimu, rafiki ni zaidi ya ndugu. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu akawa makini katika kuangalia ni nani ambaye anafaa kuwa rafiki katika maisha yako. Kwa hiyo isiwe kwamba kwa sababu mtu umesoma naye, kwa sababu mtu sijui unafanya naye kazi sehemu moja, ikawa ndio sababu ya yeye kuweza kuwa rafiki. Hapana, lazima awe na vigezo vya kuwa rafiki bora, ndio kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Sasa leo nakutajia tabia tano ambazo mtu ambaye kwamba ni rafiki mbaya huwa anakuwa nazo. Yaani ili kumjua Bad Friend Virus ni lazima kuna tabia tano huwa zinajitokeza kwake. Tabia ya kwanza ambayo huwa nayo Bad Friend Virus ni anakukatisha tamaa. Yaani kila kitu unachofanya katika maisha yako, ye kazi yake ni kukatisha tamaa. Pengine umemfuata unamwambia, unajua bwana, kuna biashara nataka nifanye. Ah, biashara hiyo huwezi kufanikiwa. Fulani unajua alifanya biashara kama hiyo hakufanikiwa. Unajua hivi na hivi na yani kila unachomwambia kuhusu maendeleo ya maisha yako, yeye anakukatisha tamaa. Kweli anaweza akakushauri jambo kwamba usilifanye kwa sababu ameona kwamba lina athari mbele, lakini yani yeye tabia yake amejijenga kwako wewe ni kwamba hakuna unachokisema yeye akaweza kukisupport. Yani kila unachokisema yeye kwake ni tatizo. Sasa ukiona mtu uko naye lakini kazi yake ndio hiyo, kukushauri kwamba haiwezekani, huwezi kufanikiwa, we maskini, we hukusoma, basi fahamu kwamba una Bad Friend Virus. Sifa ya pili ambayo rafiki mbaya huwa yuko nayo, haguswi na matatizo yako. Yaani unapokuwa na matatizo yeye haguswi, yeye yuko katika kipindi cha furaha tu. Pengine unaumwa au umepatwa na msiba, yeye haguswi kabisa. Na pengine ukimueleza matatizo yako, hali ambazo unapitia katika maisha, unaona kabisa kwamba anashindwa kukushauri mambo mazuri, anashindwa kuzungumza na wewe vitu vizuri. Yeye anataka wewe uwepo katika vipindi vya furaha muda wote. Ni kwamba upate pesa mwisho wa mwezi, muende baa, mkanywe bia, mkatafute wanawake, mtafute michepuko. Yeye ndio ushauri wake katika maisha ni huo. Sasa ukimwona rafiki ambaye yeye haguswi na matatizo yako, basi fahamu kwamba huyo ni katika kundi la Bad Friend Virus. Sifa ya tatu ambayo rafiki mbaya huwa yuko nayo au Bad Friend Virus huwa anakuwa nayo, hana hofu ya Mungu. Yaani yeye chochote kwake ni sawa. Ukimwambia twende tukaibe, sawa. Ukimwambia sijui tufanye hivi, sawa. Tumdhurumu fulani, sawa. Sijui bosi wetu tumroge, sawa. Sijui kuna kitu gani, yaani yeye kwake sawa. Kuhusu Mungu yeye hana muda wa kumwabudu Mungu, hana muda wa kumheshimu Mungu, wala hana muda wa kujua thamani ya Mungu. Sasa ukiishi na mtu ambaye hana Mungu, kwa maana hawezi kuwa na tabia rafiki kwa watu, kwa sababu mara zote watu ambao hawana Mungu huwa na tabia za kipekee yao, tabia ambazo si za kibinadamu, kwa sababu uwepo wa Mungu katika moyo wa mtu ndio umpelekea kuhofu kumdhulumu mtu, umpelekea kuhofu kufanya jambo baya kwa mtu. Lakini mtu ambaye haamini Mungu, yeye kwake kuua jambo la kawaida, kudhulumu jambo la kawaida, kufanya biashara ambazo za magendo ambazo hazifai kiserikali na kimungu jambo la kawaida. Sasa ukiona rafiki yuko na tabia kama hizo, fahamu kwamba hiyo ni virus ambayo inakutafuna. Ni lazima utafute njia ya kuweza kutoka katika virus kama hiyo.
Sifa ya nne ya bad friend virus, yeye kazi yake kubwa hasa huwa anakushauri vitu vibaya. Yaani yeye ushauri wake ni kwamba twende tukaibe, ushauri wake ni kwamba tumdhulumu bosi, ushauri wake ni kwamba unajua kuishi na mwanamke mmoja haiwezekani, kwa hiyo lazima uwe na mchepuko. Unajua kule sehemu fulani tukienda kuna wanawake wazuri sana, kwa nini bwana usitafute mwanamke wa nje bwana? Yaani yeye anakushauri kwenda kunywa pombe, yeye anakushauri kuharibu ndoa yako, anakushauri kutowasomesha watoto wako katika shule ambazo kwamba ni nzuri. Sasa ukiona rafiki ambaye ushauri wake wakati wote tu yeye ni negative, hana positive katika ushauri, fahamu kwamba huyo ni bad friend virus. Kwa hiyo ni lazima virus kama huyo umtoe kwa haraka katika maisha yako. Sifa ya tano ya rafiki mbaya, huwa hana siri. Rafiki mbaya siku zote yeye hana siri, hawezi kustahamili mambo. Ukimwambia kwamba bwana hiki kitunze, usimwambie mtu, yeye katoka anakwenda kueleza, mara ame screenshot anatuma Instagram, anatuma Facebook, sijui mara umemweleza hiki basi kashayatoa, kayaeleza. Sasa utaishi vipi na mtu wa sampuli kama hii? Kwa sababu katika maisha si mambo yote yanatakiwa kuwa wazi, kuna wakati kuna mambo yanatakiwa yafichwe, baadaye ndio yatakuja kudhihirika. Sasa kama hana uwezo wa kuficha siri, hana uwezo wa kustahamili magumu, rafiki kama huyo si rafiki salama wa kuweza kuendelea naye katika maisha yako. Nafahamu kabisa kwamba huyu ni virus na ndio bad friend virus ambaye wewe uko naye. Sasa cha kufanya ni kuweza kujinasua katika madhara au katika virus kama huyo, kwa sababu kuendelea kuwepo naye rafiki kama huyu ni kuhatarisha maisha yako na kufikia hatua wewe utakwenda kuingia katika maangamizo, utakwenda kuingia katika vitu ambavyo kwamba vitakuharibia maisha yako. Hizi ndio sifa tano za bad friend virus. Ukiona mtu ana sifa kama hizi, basi ni haraka sana jitoe kwake. Jina langu Abdulrazak Isa, hii ni Life Sasa, tukutane wakati mwingine.